الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darasa ya منظومة القواعد الفقهية تأليف العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao chetu kilichopita cha mwisho kuzungumzia ubeti wa 18 ambao ulibeba qaida al-yaqinu la yazulu bishak, yaqini haiondolewi na shaka. Qala wa tarji'u al-ahkamu lil-yaqini fala yuzilu ash-shakku lil-yaqini. Tukamalizia kuzungumzia ubeti huo kwa kirefu. Leo biidhnillahi ta'ala ubeti ule tuliosoma ambao wazungumzia kwa ahkam zarejea katika misingi yake mpaka tuwe na yaqini kuwa hukumu ile imeondoka katika asili yake. Hapa kukahitajika kutaja misingi ya vitu ambavyo shaka hurejea katika misingi yake pia. Na mwenyewe al-Imam Saadi akasema, walamma kanat al-ahkamu tarji'u ila usuliha hatta yatayaqana zawal al-asl uhtija ila dhikri usuli ashya idha shakka fiha raja'a ila usuliha. Kumehitajika kutajwa mambo ambayo ikiwa kutatokea na shaka ndani yake basi watu watarejea katika misingi na asli. Qala faqultu wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardi wath-thiyabi wal hijara. Falmiyahu kulluha, maji yote, biharuha wa anharuha وآبارها وعيونها وجميع ما تحتوي عليه الأرض من التراب والأحجار والسباخ والرمال والمعادن والأشجار وجميع أصناف الملابس كلها طاهرة حتى يتيقن زوال أصلها بطروء النجاسة عليها. Maji yote yawe ni maji ya bahari au maji ya mito, maji ya visima, maji ya chemchemu na aina ya kila kilichoko katika hii ardhi, iwe ni mchanga, ni mawe, changarawe, maadini mbalimbali, miti na mavazi ya aina yote, yote haya ni tahir, yote ni tahira, na haiwezekani kuondoka katika utahara wake mpaka tuwe na yaqini ya kuingia kwa najisi katika asli yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala يقول كما في فتاوى نور على الدرب: الماء طهور لا ينجسه شيء، maji ya kutahara wala hayanajisiwi na chochote. Bimaana ikiwa una maji hata katika chombo kidogo ndani yake kukaingia najis, yale maji bado yatabakia katika nini? Tahara. Illa ma ghalaba ala ta'mihi au launihi au rihihi binajasa, isipokuwa ikiwa itaghilibiwa katika ladha yake au rangi yake au harufu yake kwa najisi. Bimaana ile najisi ikiwa itaathiri katika ladha yake, yale maji moja kwa moja yatakuwa yashanajisika, au rangi yake ikabadilishwa na najis, yale maji yatakuwa yamenajisika. Kadhalika harufu ikibadilishwa harufu na najis, au yale maji yakibadilishwa harufu na najis, moja kwa moja yale maji yatakuwa ni najis. Ama kabla ya hapo, almau tahurun la yunajisuhu shay, maji yabakia katika tahara yake, hayanajisiwi na chochote. فإذا لم يتغير شيء من صفاته الثلاث، الطعم واللون والريح، بنجاسة فإنه يجوز الوضوء به. Ama ikiwa yale maji hayatabadilika moja katika sifa zake hizi tatu, ladha yake au rangi yake au harufu yake kwa najisi, basi yatabakia yale maji kuwa yajuzu kutawadhia. Na hapa haitizamwi eti ni mengi ama ni machache, yawe ni kidogo maji yale kama kopo moja, au kwa Kiswahili cha watu wa Mvita wasema au mangi, yani yakiwa mengi, yawe ni kidogo au mangi, sema hivyo sio? Kiswahili sanifu cha Mvita wasema mengi, wasema mangi. Yale maji yawe ni kidogo au mangi, hukumu yake ni moja. Kuwa ili tuseme kuwa yale maji yamenajisika ni mpaka mojawapo katika hizi sifa ngapi? Tatu, ibadilishwe na najisi, imma ladha yake au rangi yake au harufu yake ibadilishwe na najisi. Katika hali kama hii, yale maji ndio yatahesabika kuwa mfano nini? Yamenajisika. Na hapa yatuondoa ule wasiwasi ambao wengi katika watu wanao, kuwa anapooga janaba kwa mfano, utamkuta aambiwa kuwa tone moja tu, ikiwa utaoga litarudi ndani ya ndoo, basi ndoo nzima ya maji ishafanya nini? Ishanajisika. Mwanzo kule kuoga kwako hakuja yafanya yale maji kuwa najis, sababu wewe si najis, jambo la kwanza. Alafu ikiwa kwa mfano ni najis, imeingia tone pale katika ndoo, je, ile ndoo ni mwagwe? La, tutaitizama ile ndoo. Ikiwa lile tone la najis, kama kwa mfano azakumullah, haja ndogo imeingia tone pale ndani, tutayatizama yale maji. Je, yamebadilika moja katika hizi sifa tatu? Ladha yake imegeuka ikawa ladha ya mkojo? La. Rangi? La. Harufu? La. Hukumu yake itakuwa almau tahur la yunajisuhu shay. Fahimtu? Tayeb. Nikashika kopo la maji nusu lita, nusu lita peke yake, Nikatia kitone cha mkojo ndani. Mkojo nini? Najis, sio? Tayeb. Katia kitone pale ndani. Hukumu yake yale maji itakuwa nini? Naam, Aba Musa. Itategemea nini? Aha. Nasema yategemea ikiwa harufu itabadilika itakuwa si tahara. Kweli? Naam. Itakuwa bado ni masafi, ha? Hadithi gani? La, masala ya kuoga janaba tumesema kwa yale maji si najisi. Sisi tunazungumzia mtu amekusudia akachukua mkojo akaweka kitone pale ndani. Hukumu ya yale maji katika lile kopo la nusu lita nini? Hukumu yake ni masafi. Kwa nini? Wewe ushahukumu, umehukumu kuwa haliwezi kubadilisha. Allahu aalam, hatujui sisi. Kwa maelezo yako mmekuelewa mimi kusudia nini, na yule bwana mmemwelewa azungumza nini, lakini nyote majawabu yenu yana upungufu. Majawabu salimu, lakini yana upungufu. Jawabu la sawa liwe vipi? Naam, yatabakia katika hali ya tahara. Naam, ushahukumu. Ndio nasema ushahukumu. Kwa maji ni asili yake ni tahara, kwa hivyo umehukumu moja kwa moja kuwa ni tahara. Naam. طيب, sawa sawa, tafadhali. Naam. Itakuwa umeelewa vitu vitatu umetaja, ikiwa rangi, harufu na ladha. Aha. Aha. Maji yale ni tahara. Itakosekana ya nini? Itakosekana ladha ama harufu ama rangi ya nini? Kile ulichokiingiza pale ndani, ama nini, ama maji. Jazakallahu khairan. Tizama, hatuwezi kusema yale maji yako tahir ama yamenajisika mpaka tuangalie vitu vitatu. Mwanzo tutaangalia moja katika vitu vitatu. Jazakallahu khairan. Tutaangalia rangi ya yale maji. Je, lile tone tulioingiza pale ndani limebadilisha ile rangi au la? Tukiona kuwa rangi salimu haikubadilika, twende kwenye cha pili, ladha. Ikiwa ladha ya yale maji haijabadilika na kile kitone cha mkojo kilichoingia pale ndani, kwa ile nusu lita tunaoizungumzia, tutakwenda kwenye cha ngapi? Cha tatu, ambao nini? Naam, tumetaja ladha, rangi, kilichobakia nini? Harufu. Ikiwa harufu haikubadilika pia imebaki vile vile, hukumu yake itakuwa yale maji ni tahir. Kwa hivyo tuenda kwa mfumo huu. Hatusemi ikiwa harufu, je, rangi na ladha, nasema jawabu litakuwa liko nusu. Hatusemi kuwa moja kwa moja itakuwa yale maji yako tahir, la, mpaka tuangalie vitu vitatu hivi. Ikiwa vitabakia katika asli yake, itakuwa hukumu yale maji yako katika nini? Asli yake vile vile. Tumeelewana hapa? Fahimtum? Tayeb. Ingawa hii haitupelekei kutoa ruhusa kisheria kuwa mtu aende akakojoe katika maji yaliyosimama aseme lakini hii haichafui, la, huenda ikasababisha nini? Madhara na maafa kwa watu, bali huenda mtu akakatazwa kutawadhia na yale maji, sio kwa kuwa haijuzu kutawadhia, la, pengine kwa kumwogopea asije akafanya nini, yakamdhuru. Ikiwa kuna mengine aweza kutumia mengine, lakini tukizungumzia hukumu ya kisheria tusema yale maji bado katika hali ya nini, ya tahara.
Qala rahimahullah: والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. طيب، الأصل في هذه الأشياء التحريم. أصل katika hivi vitu alivyovitaja katika beti hizi mbili ni uharamu. Wal aslu fil abdaa, al abdaa wat'u nisa, kuwaingilia wanawake, asli yake ni haramu, hatta natayaqana alhillu, mpaka tuwe na yaqini kuwa ni mwanamke wa halali. Fal aslu fil abdaa at-tahrim, asli katika kuwakaribia wanawake, kuwaingilia wanawake ni kuwa ni haramu. Wal abdaa kama dhakarna wat'u an-nisa, fala yahillu illa biyaqini al-hilli, haiwi halali kwa mtu kumwingilia mwanamke isipokuwa tukiwa na yaqini kuwa mwanamke yule ni wa halali. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله يقول: فإذا قال قائل، tuseme kwa mfano mtu aweza kusema هاتان القاعدتان يشكل عليهما ما قاله بعض أهل العلم أن الأصل في الأبضاع يعني النساء التحريم، والأصل في اللحوم التحريم. Hapa qaida hizi mbili wasema zimegongana. Mwanzo huku tulizungumzia wal aslu fi miyahina tahara wal ardi wathiyabi wal hijara, na hapa tukazungumzia wal aslu fi al abda'i wal luhumi wan nafsi wal amwali lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji'a al hillu, fafham hadaka Allahu ma yumallu. Kwa nini asli yake hii iwe ni haramu, isiwe asli yake nini halali? الشيخ ابن عثيمين سيما قلنا هذا لا يرد على القاعدة، haingii katika hii qaida. والعلماء رحمهم الله لا يريدون مخالفة هذه القاعدة التي ذكرنا، hawakusudii kukhalifu hii qaida inayosema nini, wal aslu fi al-ashyai al-hillu, asl katika vitu huwa nini, ni halali. Hawakusudii kuikhalifu hiyo qaida, lakin qasdahum anna al-asla anna al-abdha' lihilliha shurutun, makusudio yao ni kuwa kile kitendo cha kuwaingilia wanawake asli yake ili iwe ni halali kuna masharti. Fala nastahilluha illa ba'da an na'rifa shurut, kwa hivyo hatuwezi kuhalalisha mpaka mwanzo tujue masharti. فإذا شككنا مثلا في عقد النكاح هل تم أو لا، kwa mfano tukawa na shaka hii ndoa imetimia au la, فالأصل عدم التمام فلا يحل, asl ni kutotimia, kwa hivyo si halali kwake yeye kumwingilia yule mwanamke. Lakini لو شككنا هل هذه المرأة ممن يحل له أخذها أو ممن لا يحل، ama tukiwa na shaka kuwa mwanamke huyu je ni halali kwa huyu mume kumuoa au si halali, tuna shaka. Fal aslu alhillu, asli ni kuwa ni halali yeye kufanya nini, kumuoa. Lianna Allah لما ذكر المحرمات قال وأحل لكم ما وراء ذلكم, Allah akahalalisha wanawake wasiokuwa wale waliotajwa kuwa ni haramu. فدل هذا على أن الأصل ماذا؟ الحل، الأصل الحل. ومن ذلك tuchukulie mfano Law shakakna fi adadi ar-rada'at, kwa mfano mwanamume na mwanamke wamenyonya kwa mwanamke mmoja. Twajua kuwa ikiwa idadi ya kunyonya itafikia 5 zenye kushibisha, katika hali kama hii hao ili watakuwa nani? Ni ndugu. Ni ndugu kama ndugu wa baba na mama, haijuzu wao kufanya nini? Kuoana. Sasa tuseme kwa mfano tuna shaka, je, imefika idadi ya 5 au la? Hatujui, na wote wamenyonya kwa mwanamke mmoja. Wa arada ar-rajulu an yatazawaja man arda'atha ummuhu rada'an lam ya'rif adadahu, mwanamume akataka kumuoa mwanamke ambaye amenyonyeshwa na yule aliyemnyonyesha, lakini hajui idadi mara ngapi amemnyonyesha. Fahuna naqul, Sheikh Ibn Uthaymeen asema hapa tutasema nini? Yajuzu an yatazawajaha, yajuzu kwake yeye kumuoa mwanamke yule. Kwa nini? Lianna al-asla al-hil. Asl ni kweli mwanamke si dada yake, ni halali kwake kumuoa. Kwa hiyo hatuwezi kuondoa ile halali kwa shaka ya uharamu. Fikiri mnifahamu hapa nazungumza nini. Eleweka sana. Mwaitikia kama mwaelewa, lakini nashuku muelewe. Tutoe mfano katika nyama, al-luhum, al-aslu at-tahrim. Sema asli ya nyama kula ni kuwa ni haram mpaka tuhakikishe kuwa ni halali, ndivyo? Tayib, ndio tuliotaja katika bait. Naqulu hadha idha shakakna fi shart al-hill, hii ni ikiwa tuna shaka katika sharti ya uhalali wa ile nyama. Mithl an najida lahman min al-ibli au al-baqari au al-ghanami wa shakakna hal dhubiha hadha au ala tariqati al-islamiyya au la. Tumepata nyama ya ngamia au nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au nyama yote, tukawa na shaka, je, wamechinjwa katika njia ya Kiislamu au la? Fal aslu madha? At-tahrim. Asl ni kuwa hatuwezi kula ile nyama, ni haram. Hatta na'rifa shart al-hilli, mpaka tujue sharti la uhalali lipo ama halipo. Amma law wajadna hayawanan wala nadri hal huwa halalun au haramun fal aslu madha? Al-hil. Tukampata hayawani fulani, hatujui huyo hayawani ni halali kumla ama si halali. Asli yake nini? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Asli yake ni kuwa ni halali kumla yule mnyama. Si tofahamiana nazungumza nini? Tayib, wa ala hadha فما استثناه بعض العلماء في مسألة الأبضاع واللحوم فيه نظر في الواقع. الشيخ ابن عثيمين asema kujengea haya ile istithna baadhi ya wanawavyuoni walioiweka katika masala ya tendo la ndoa na nyama, fihi nadhar, kuna kidogo kwa tia shaka katika waqi', lianna mastathnauhu yani anna shart al-hill lam yujad, ile iliyofanywa istithna ni kuwa sharti ya uhalali haijapatikana ndani yake. Wa hadha yashmalu kulla shay'in hatta fi al-bay' al-asl fi al-a'yan at-tahrim, hatta a'rifa anni malaktu hadhihi as-sil'ata mathalan bi bay'in au bi ijaratin au ma ashbaha dhalika. Tukijengea kaida hii tutasema asli katika biashara pia ni haram, mpaka niwe na uhakika kuwa hiki nilicho nacho nilikinunua kweli ama mtu amenikodishia au mfano wake. Lakini liyulam anna kulla fi'lin sadara min ahlihi fal aslu fihi as-salamatu hatta yaquma dalilun ala al-man'i. Ni jambo ambalo lazima lijulikane kuwa kile kinachotokamana kwa mtu anayestahiki kukifanya, basi asli yake ni kuwa ni salama, yajuzu kukitumia mpaka ije dalili ya kuwa imeharamishwa. Idha jaatna luhumun mudhakkatun min muslimin, kwa mfano zimetujilia nyama zilizochinjwa tayari kutoka kwa Waislamu.
Fala yuhtaju an nabhatha hal hiya mamlukatun lidhabihi au ghairu mamluka. Kwa mfano Muislamu amekuletea nyama, kakupa zawadi nyama, hukumu yake kisheria yajuzu kula ama haijuzu? Naam, yajuzu. Wala sheria haikukulazimisha wewe kutafuta, je, huyu mbuzi sawa amemchinja Kiislamu, lakini wake ama alimuiba? Sheria kukupeleka huko, kwa sababu yule aliyekufanyia aliyekuletea ile nyama nani? Ni Muislamu, yastahiki kuila kwako wewe. Wa hal adh-dhabihu yusalli au la yusalli, yule aliyechinja huyo swale maswali, wenda bucha ya Muislamu kuuzwa nyama, kwanza mimi nitaka kujua huyu mbuzi uliomwangika hapa aliyemchinja nani, na aliyemchinja aswali ama aswali? Hiyo sheria haikukupeleka huko, sheria haikukulazimisha huko. Kadhalika law jaatna min nasara la nasalu kaifa yadhbahun. Kwa mfano mnasara akaleta nyama, na sisi tunajua wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, yani dhabaihuhum, vichinjo vyao ni halali kwetu sisi. Haukuambiwa kisheria kuuliza alimchinja vipi, maadamu alimleta nani? Ni mnasara. وهل ذبحوا على الطريقة الإسلامية أو لا؟ ما دام الفعل قد صدر من أهله، ما دام kile kitendo kimetoka kwa hawa watu ambao ni halali kula kile alichokichinja, haukuambiwa kisheria kuwa uanze kufanya nini? Kuchungua chungua, utashikwa na maradhi wewe ya wasiwasi. Kadhalika ukienda dukani kwa mfano, ukakuta mwenye duka auza bidhaa, yule mwenye duka ni kazi yake kuuza bidhaa, sio? Wewe hukulazimishwa kisheria mwambie huu mtele uliuiba wewe ama uliununua utuuzie sisi. Sheria kuamrisha hivyo? Mahadamu yeye wastahiki kuuza ni katika wauzaji, wewe nunua. Kile cha kabla ya hapo si hukumu ambayo inayokuangikia katika shingo yako. Falhasil anna hadhihi alqaida la yaridu alaiha shay'un, hakuna chochote kinachoingia hapa. Kaida ileweka, iko wazi. Tayeb, masala haya ni muhimu sana kwetu sisi kuyafahamu. Kadhalika hapa akataja katika huu beti wanafsi wal amwali lilmasumi, kadhalika nafsi na mali, haifai mtu kuchukua nafsi ya mtu au mali yake, isipokuwa ikiwa nafsi kama ile itatoka katika asli yake. Idha zala al-asl imma biriddati al-muslim au zina al-muhsan, mfano muislamu aritadi, huyu nafsi yake sasa yaweza kufanya nini? Kuchukuliwa akauawa. Man baddala dinahu faqtuluhu, kiongozi ana haki ya kufanya nini? Ya kumuua aliyertadi. Kiongozi, si mimi na wewe. Au amezini na yeye tayari ashafanya nini? Ashaoa, atapigwa mawe mpaka afe. Au qatl nafs, au akaua nafsi nyingine, akamuua muislamu mwenzake, na yeye pia atauawa. Wa hakadha halla qatluhu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yafungamana na nafsi, kwa asli yake ni haramu kuimwaga ile damu, bali na mali pia kadhalika ni haramu. Lakini ikiingia jambo kama hili kuwa muislamu amertadi, hapa sasa nafsi yake itakuwa si maasum tena, imeondoka katika asl, kadhalika na nini, na mali yake. فهذا من الأمور المهمة لأنه يريح المرء في كثير من جوانب الحياة التي تعقدت. Haya ni katika mambo muhimu sana na humpumzisha mtu kutokamana na mambo mingi katika maisha yake ambayo huenda akawa yana utata.
Fala yakunu mufarritan fi mat'amin wala malbasin wala mashrabin fayakhudha au fayakhudhu kulla ma yu'ta, ولا يكون أيضا متشددا في أمر قد أباحه الله رب العالمين ورخص لنا فيه. Hawi mpungufu katika kula kwake na kuvaa kwake na kunywa kwake, akawa kila kinachokuja yeye abugia tu, kila nyama inayokuja iwala tu, kila mali inayokuja iwala tu. Muislamu akifahamu hizi kawaida hawezi kuwa hivyo. Au akawa na ghuluu, kupita mipaka, akawa mutashaddid kiasi cha kuwa kile ambacho Allah amehalalisha pia akiharamisha. Na mfano mzuri ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha, ni mubah kwa Muislamu kuoa mwanamke kitabia, yani min alyahud au an-nasara. Lakini leo utakuta, tuseme kwa mfano, mnasara akasilimu mume. Sisi maimamu msikitini, haswa wale ambao ajiona kisha kuwa imamu ndio ashakuwa mufti, lazima uachane naye yule mwanamke, haifai kabisa kuishi naye. Kwa nini? Yule si ni Mkristo, mnasara yule. Qur'ani yasema nini? Walmuhsanatu min alladhina utul kitab. Akawa atafanya tashdid katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha, au kinyume cha hivyo, yabugia kila kitu. Amekwenda katika nchi ya makafiri, si katika ahlul kitab, lakini akiona mikuku minononono yauzwa pale, abeba kila tu, yabeba kila tu. La, la, la. Kwa watu kama wa asli ya kula inyama kuwa nini ni haramu, mpaka uhakikishe, kwa sababu sharti la halali hapa halipo. Lau kama ingelikuwa ni manasara au ni Waislamu wanauza ile nyama, usiulize kula, kwa sababu asli sheria imefanya nini, imekuhalalishia. Kwa hivyo katika hali kama hii hupiti mipaka wala hui na nini na upungufu, wawa ni mtu unaishi wakati na kati. Wal ilmu daiman yaj'alu al-insan fi sakina, hakadha al-ilm. Ilmu daima yamfanya mtu aishi katika utulivu, maisha yake ni utulivu. Amma aljahil fa imma an yakuna mufarritan au mufritan. Jahil ni imma atakuwa ni mufarrit, mwenye ususuavu, akawa na usahali mambo yake, au akawa ni mufrit, katupa mipaka, akawa na ghuluu. Fala ifrat wala tafrit, hakuna kupunguza wala kuongeza, mtu wakati na kati. Fa ahlul ilm fahum as'adu an-nas biittiba'i an-nusus. Ahlul ilm ndio wanaojishindia zaidi kufuata nusus za kisheria. Wattiba'u an-nusus fihi ar-rahatu al-haqqa wa fihi nafyu al-haraj, na kufuata nusus ndio ina raha ya uhakika na kuondoa dhiki kwa yule mtu anayezifuata nusus kama zile. Al-Imam Sa'di katika kueleza pakasema, wakadhalika al-luhum al-aslu fiha at-tahrim hatta yutayaqan al-hil. Qala walihadha idha ijtama'a fi adh-dhabihati sababani, katika kichinjo kimoja kukakusanyika sababu mbili, mubihun wa muharramun, ghuliba at-tahrim, yenye kufanya ni mubahi ile nyama na yenye kufanya ni haramu. Hapa tutaghilibu upande wa nini? Wa haramu. Fala yahillu almadhbuhu walmasidu, itakuwa si halali kile kilichochinjwa au kuwindwa. Tuchukulie kwa mfano, falau ramahu au dhabahahu bialatin masmuma, kwa mfano mtu akamfuma mnyama lakini kwa chombo alichokitumia kilicho na sumu, chukua mshale una sumu akampiga nyati. Mfano nyati utajisumbua na mshale wako, lakini tuchukulie mfano, kipiga yule nyati akaanguka akafa. Sasa hapa hatuna uhakika ni kipi katika vitu viwili kilichofanya nini, kilichomuua yule nyati. Yaweza kuwa ni ule mshale au Au sumu. Mnifahamu vizuri, sababu mshale una sumu. Kwa sababu hiyo tutasema kula ile nyama nini hukumu yake? Haramu. Kwa sababu sababu za kumuondoa katika maisha yule mnyama ni ngapi hapa? Ni mbili. Moja ni ya halali na moja ni ya nini? Ni ya haramu. Zikikusanyika sababu hizi mbili, tuarudi katika nini? Asli. Kwa itabakia nini? Haramu. Au ramahu fawaqa'a fi ma'in, au akamfuma yule mnyama akaanguka mtoni kwa mfano, akazama pale kwenye maji. Sasa huyu alikufa kwa kupigwa ule mshale ama risasi, ama amekufa kwa nini? Kwa kuzama maji. Vitu vingapi hapa? Sababu ngapi zimekusanyika? Mbili. Hukumu ile nyama itakuwa nini? Hukumu yake itakuwa nini? Haram, kwa sababu asli mpo sijui na mimi. طيب. وكذلك الأصل في المعصوم وهو المسلم أو المعاهد تحريم دمه وماله وعرضه فلا تباح إلا بحق. مسلم أو كفير ألنا ahadi na sisi, si halali damu yake wala mali yake wala heshima yake, wala tuihalalishi isipokuwa kwa haki. فإذا زال الأصل إما بردة المسلم أو زنا المحصن أو قتل نفس أو نقض المعاهد العهد حل قتله. Ikiwa itaondoka asli, mfano muislamu akartad waliyadhu billah, au akazina tayari ashaingia kwenye ndoa, au akaua nafsi nyingine, au muahada akavunja ahadi, yule ambaye kafiri tuna ahadi na yeye akavunja ahadi, hapa hapa itakuwa ni halali kwa wao kufanya nini? Kuuawa. Wakadhalika idha jana al-insanu jinayatan tujibu qat'a udhwin, ikiwa mtu atafanya jinai ambalo litamwajibishia yeye kukatwa kiungo, au tujibu uqubatan au malan halla minhu biqadri ma yuqabilu tilka aljinaya, au akafanya jinai ambalo limemsababishia yeye kutoa mali, lazima alipe. Katika hali kama hii itakuwa ni halali kwa kadri ya jinai alilolifanya, kosa alilolifanya. Kaidha qata'a udwan au saraka wa nahwihi, kwa mfano akamkata mwenzake pua na yeye pia takatwa pua kwa kadri ya vile alivyofanya jinai lake. Au akaiba, hukumu yake atafanya nini? Takatwa mkono, kile kiungo kitakatwa. Au kwa mfano akakopa kwa mwenzake kisha akakataa kulipa, huyu itachukuliwa katika mali yake kiasi ambacho kitamlipa yule mwenye deni, kifanya nini? Kiuzwe alipo deni lake yule anayemdai. Unifahamu hapa nazungumza nini? Kwa hivyo kuna sababu ambazo zafanya ile asli ikafanya nini? Ikaondoka. Sio hapa mmeeleweka? Naam. Hii ndio maana hizi beti mbili zilizozitaja, wal aslu fil abdha'i wal luhumi wan nafsi wal amwali lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji'a al hillu fafham hadaka Allahu ma yumallu. Fahimtum? Hadakum Allah. Fahimtum? Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Kufikia hapo tutakuwa tumemalizia ubeti wa 21. Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.